If Kiptum today is 24, number one, nyumba ya Kiptum imejengwa na president.
Now.
Kiptum alikuwa anaishi wapi before? Because sijaona any media house ama social media house ikipeperusha ama ikionyesha kwa kamera nyumba yenye alikuwa anaishi. How was he living? What do you think alikuwa anaishi?
Nikifikiria, najua wale watu tuko Nairobi, tuko na maisha ingine funny sana. Watu wenye tunakaa urban centers tuko maisha ingine funny sana. Huku Nairobi tunaweza kuwa tunakaa 3 bedroom, 2 bedroom, lakini ushago hatujajenga. Lakini tuko na mipango ya kujenga.
Ya kujenga. Juu wenyewe hadi walikuwa wanasema alikuwa na mpango ya kujenga, ndio maana hata president akakimbia kumjengea.
Kiptum kwenda kujenga hiyo yenye amejenga saa hii.
And that actually informs about the importance ya kujenga nyumba ushago, because you see for the though kifo ni accident, but you see mtu legend kama Kiptum hakufaa kuishi kwa nyumba ya kurent.
Ni kwanza.
Juu si tunaambiwa hakuwa amejenga.
But he's too young.
That means hana nyumba. He's too young, but he had achieved already too many goals. Yeah, as in, yeye alikuwa ameachieve a lot in terms of life. Wewe uko miaka ngapi saa hii na hata usitaje?
Wachana nayo, wachana nayo.
Umeachieve ngapi?
Sasa
Lakini Kiptum already alikuwa ameachieve. So sikatai alikuwa ameachieve hizo zote, lakini kujenga ilikuwa ni gap kubwa yenye hadi president aliona hii gap haifai.
iko.
Watu hawafai kwenda mazishi yake, na unajua ina attract the whole world, ina watch mazishi yake.
Na yeah, everybody's watching.
Wanataka kuona alikuwa anaishi aje, how will the country receive, how did they take Kiptum as a hero. So that's why the president alifanya hiyo kitu ya haraka haraka, akajengewa nyumba in 7 days, na alijengewa nyumba ya maana sana.
Kujenga. Yes.
So that's a question yenye watu wamekuwa wakijiuliza, how was he living, how were his parents living?
Inaonekana. Yes.
Because I think the government should have run even before, si waende kujengea familia yake ama waangalie maslahi yake kwa sababu Kiptum amekufa.
Amekufa.
At least they should have done something when he was alive. Like akishinda hiyo, si kuna ile, of course kuna zile makashkash anapewa.
Exactly.
At least wangekimbia hata kumgift, kumjengea, ama yeye mwenyewe ajijengee or something like that. But we don't say anything, we won't say anything because of course alikuwa na plan ya kujenga. So hiyo swali alikuwa amejibu.
Wacha hiyo irest.
So that is question number one about his lifestyle.
Wacha irest. Mbona?
Number two, yenye ina raise inafanya mi nishangae ama inafanya nijiulize.
Nishangaishe pia.
Do you have any information about Kiptum's family? Yani marriage, watoto. What do you know about it?
Tuseme hiyo wacha tuseme tutaisikia kwa eulogy, although kuna zingine zitakuwa zimejificha sana.
Yenye na eulogy ishasomwa, tutawekea kwa screen.
But ishasomwa. Sasa kuna kitu yenye nimepata hapa kwa mtandao, it is alleged that the wife was 27 years old.
What about Kiptum?
Kiptum was 24.
So the wife is 27.
Besides hiyo, yes.
That is according, you know, many, many sites are not mentioning about the age of the wife.
The age, yeah, of the wife.
I don't know the reasons.
It's only one individual, by the way.
Because normally mara nyingi unakutana
Sijui kama unaweza waweke hapo kwa screen waone wewe mwenye alimention the age.
nitawawekea waone, because this is not something we are reporting from somebody who posted, na tutaweka kwa screen.
Exactly. Yeah.
So Nashangaa kwa nini most media stations ama both mainstream na social media hakuna yenye inataja kuhusu the age of the wife.
The age of the wife.
I don't know whether they are fearing the reactions za wase, but out of your nini, out of that you realize huyo tu ndiye amesema ako 27 and Kiptum was 24.
Nilikuwa naangalia sana. Nimetafuta, ndio maana tunasema peke yake.
So the bibi was, if this guy is speaking the truth, the bibi was older by 3 years.
Then the wife was 3 years older.
How old was the kid?
Again, that one hiyo pia haijasemwa sana.
Ama children?
Tumesikia kuna two children, kaboy na kadota. The kaboy, it is a kanasemekana kako 7 years.
Is 7 years. Actually hiyo imeandikwa hata na gazeti, so that is reliable.
Then kako 7 years. So that means I can conclude that the mother gave birth akiwa 20. So I think hesabu yangu haijapotea.
If the age of 27 is true.
Yeah, at 27.
But now there is Kiptum now. If Kiptum today is 24 years old and his son is 7 years old.
Kiptum now. Yes. So that means Kiptum ali give birth akiwa 17.
So Kiptum alizaa akiwa miaka ngapi?
Akiwa 17 years old.
Na kwa eulogy yake inasemekana alioa 2017.
So that means alioa 2017 na akazaa, that means sasa hapo ndio kuna swali kubwa.
Is it possible? Sasa hiyo ndio swali tunafaa kujijibu, acha tujiulize.
Hapo ndio swali sasa hapo. Ehe.
Today Kiptum is 24.
Yes.
So if the son is 7 years old, we go back 7 years, tuone tutarudi 2017.
Tukirudi nyuma 7 years old, tunarudi 2017. Tunarudi 2017.
Haya, tuanze.
At that time
In 2024 Kiptum is 24, si ndio?
24.
But you see, we cannot count 2024 unless Kiptum was born in January.
Ndio imeanza.
So tunahesabu 2023, 2022, 2021, 2020, 2019, 2018, 2017.
2022, 2021, 2019, 2018, 2017.
So 2017 Kiptum alikuwa miaka ngapi?
Ndio Kiptum
It's 24 minus 7.
then, so 24 minus 7,
That's 17 years old.
17 years old.
Does it mean alizaa akiwa minor?
Wacha minor, at 17 ni time mtoto alizaliwa.
So okay, at 17 mtoto amezaliwa.
So that means mtoto Kiptum aliengage na wife yake sexually, aliengage at 16 years old. Because tunangojanga mtoto for 9 months.
Na hii jamani, kama huyu jamaa, na watu wasiseme ati tunaingilia Kiptum, ati tunajaribu tunasema, we are just speaking.
That is the fact. Hapana, hii ni kitu tunaongea tu. Unajua hii ni maswali zimeraise. Hizi ni maswali tu
Now there is that concern. So that means if this watu hawajaandika, and we cannot rely on information ya mtu mmoja peke yake.
Exactly.
We don't know whether the wife was 27, but if she was not, most of the times, especially in the Kalenjin traditions, the man has to be in Kenyan setup generally, the man has to be a bit older, hata kama ni mwaka moja ama mkuwe the same age.
Yeah. Mtoto A little bit old. Yeah, hivyo ndo unasema. But yeah, sure.
If the man was older, then it means bibi yake alikuwa below 16, which does it mean that alioa minor tena?
Alikuwa very young. But wacha turudi kwa hii fact. Wacha tu. Hiyo ni swali. Hebu angalia, by the way, just look at the size of the boy. Anakaa 7. So that is another fact that hatuwezi sema ako less than 7. Hata kama ako less, hawezi kuwa less sana.
That is true. Haezi kuwa less. Okay, the boy wanaweza kuwa hawakudanganya.
Hawakudanganya, ako 7. So tukipiga hesabu ya the boy Kiptum na turudi nyuma the time the wife alipata pregnancy, then Kiptum alipeana pregnancy akiwa 16.
Lakini kuna concern ingine bado niko nayo, bro. Is it possible that Kiptum alidanganya miaka?
This is Kenya, but
As in, it is not even about Kenya, it's about career. There are some careers that you cannot be allowed to get into at a certain age. Like nasikianga kwa football, I'm not a football fan.
yeah. I am a fan, by the way.
We ni fan wa Arsenal, the losing team.
Mean if you didn't have to say that one.
Sasa okay, imeisha, hatuongelei team.
The fans can't okay, yes, but niko number 2 bwana kwa table.
Sasa asikia sawa. Iko fiti.
Sawa, tuachane na hiyo.
Wacha nikuulize swali. Is it, careers zingine kama football nasikianga watu huwa wana retire mapema.
Yeah. Yeah, at 40, at around 40 you are supposed to be retiring.
You're supposed to retire.
Yeah.
So maybe at this particular nini case, maybe Kiptum kwa ID he is 24, but birthday yake, the real life, is not 24.
But tukirudi kwa real life, vitu ni tofauti.
He is probably more than 27, because hata nikiangalia huyu jamaa, Bwana, hiyo skull inakaanga ni ya mtu mzee. Hii skull yenye unaona hapa si ya mtu watu wa 24.
Oh, usiseme, unajua watu wa Yes, sure.
Like my true, you know my true age, si ndio? I'm 27. I'm not 27.
You're not 27, my
I'm 29. Do I look like I was older than like wacha nikaribie nini waniangalie juu sikukula vizuri ama mi si bola, si mtoto wa bola.
By the way, sasa ukisema uko sasa ukisema
At least zile struggle nimepitia through na unajua story yangu nazijua.
Okay, weka skull, weka skull kwa screen.
Sasa between my age na ama between me, my face and Kiptum's face, I think nikiangalia Kiptum naona kama Kiptum ni mzee kuniliko when I look at that physically.
But unajua umetoka, wacha niseme kwanza waseme kwa comment sema.
Sijui watu watasema nini, wacha watuambie kwa comment section. All I'm trying to say is that probably, not fact, probably Kiptum alidanganya age yake. Age yenye tunaongelea 24 ni age ya ID because of the career, or probably at the time, watu wengi wa age yao hata probably hata wewe umedanganya age kwa nini yako, kwa ID yangu.
Because of the career. Age ya ID. ID yangu. Wachana na ID yangu na mimi.
Kumaanisha umedanganya. Watu wengi udanganya.
Wacha niseme hivi.
Watu wengi udanganya.
By the way, hebu angalia watu wa Rift Valley. Ukiangalia physically venye wanakaa, huwezi compare na watu wenye wametoka Central. So naweza kukwambia huwezi judge kulingana na appearance ya watu. Angalia kwenye mtu anatoka. It's very different, by the way. Unaweza angalia mtu, by the way, sijui kama
Sasa unajaribu kumaanisha kuna wenye wanazeeka haraka kuliko wengine.
si kuzeeka, ni physical. Ukiangalia physically unaweza sema huyu mjamaa ni mzee kuniliko.
Exactly. So unaweza jua.
Ukimwangalia, but in real life huyo mjamaa ni myoung sana.
Yaani, okay, let's argue on the basis that mimi tumekutana na Kiptum.
Yes.
You know, I'm arguing about me because I don't want to bring another name here. Mimi unikutanishe na Kiptum, tuambiane let's give each other respect based on age. Kama hujaongea, look at each other na useme.
Utapea Kiptum respect.
Of course, that's what I'm saying. There is possibility huyu jamaa alidanganya.
According to juu haumjui, mmepatana tu. Si ndio?
Exactly.
Lakini sasa ukienda ule mtu mwenye wanajuana sana, unaweza stuka ako 20.
Aya, sawa, hiyo hatuta, that's another question that has not been answered.
But sasa that's another question that, yeah.
There's another question. Just a day before Kiptum was buried, there's a lady who moved to an Eldoret court, akasema kwamba ako na mtoto wa Kiptum. So apart from bibi yake, Kiptum alikuwa na, there are allegations, ni allegations, si ukweli, hatujui ukweli na ni vitu tumezoea.
Hizo ni na hizo ni vitu tumezoea zinakujanga.
There are allegations that bibi yake ama kuna dem alienda kotini anajaribu kusimamisha mazishi ya Kiptum
Ndio DNA ifanywe to confirm.
until DNA ifanyike ndio asiachwe nje kwa mambo ya Kiptum.
Yeah, hata si yeye mtoto, huyo mtoto.
Now the bad thing is that the Eldoret court, the judge who was hearing that case alikataa kusikiza.
Ali dismiss.
Okay? Why do you think alikataa?
Najua pia
I don't want you to use the facts zenye ziko kwa nini? Kwa the case. I know probably haujachunguza hii, nimekuambush.
mi okay.
Why do you think court ilikataa kusimamisha hiyo mazishi ya Kiptum until huyu mwanamke apate haki yake?
Wacha niseme.
You know, whether ni ukweli ama ni uongo, she needs justice.
Of course.
Why do you think?
Kitu ya kwanza acha niseme hivi, huyo mtoto kama ni ukweli, mtoto atakuwa nakosa justice. Atakuwa nakosa kitu yenye angepata kutoka kwa the father. But according to my thinking, the reason why huyo judge alisuppress hiyo story ni juu ya profile ya huyu mjamaa.
Alicheza chini.
Huyu mjamaa ni mtu mwenye ameletea Kenya sifa. Unajua tukianza kurushanisha hiyo story hivi, huyu Kiptum ati, unajua mimi kuna mipangilio. Naona mpaka president alikuwa amepangiliwa kwa attend, the deputy, hao watu wote.
Of course.
So that means kusimamisha inakuwa ina interfere na program za a lot of things that zingekuwa zinaendelea in Kenya.
No problem.
Na pia profile
No problem. But are you trying to tell me that that program supersedes the justice ya huyu mtoto, the innocent child?
Sisemi hivyo.
Yeah.
Ndio maana nikaanza nikasema kama huyo mtoto ni wa Kiptum, then huyu mtoto atakuwa anakosa justice.
So after this, is there possibility that the body ya Kiptum after burial itakuwa exhumed ndio tufanyi ama DNA ifanyike ndio huyu mtoto apate haki yake?
Sasa swali yenye naweza uliza tujibiwe na viewers ama na mtu yote anaweza toa maoni yake. How long does DNA take to be done? Now what is it needed for DNA to be done, to be conducted?
Si unajua kama kuna vitu, kama kuna vitu nasikianga unaweza tumia hata nywele.
I don't know. Lakini all you need is
What was the Kiptum angechukuliwa tu mtu akiwa amekufa na mianga nywele haraka. Ungechukua tu nywele, Kiptum akuwe laid to rest, then DNA ifanywe baadaye na mtoto akuwe confirmed kama ni wa Kiptum, apewe kenye anafaa kupewa, kama si wake hiyo story inaisha hivyo.
Even the biggest question is, because this video is all about questions and gaps zenye Kiptum ameacha watu wakijiuliza. Will
This girl, she's 1 year and 7 months, I think.
get justice? It's 1.5 years. Wamesema 1.5 years.
All right.
Will they get justice?
What will happen to them if they don't?
I don't know. But anyway, guys, nataka mcomment kwa comment section, mtuambie what do you feel about this? Do you have any other questions that you are asking yourself about the life of Kiptum?
Kiptum.
And what have you learned from Kiptum's life? Hey, hiyo jina imekuwa ngumu kupronounce.
Yeah. Kiptum, unajua unatoka Central, so kuna vitu zingine tuna understand.
Sawa.
We understand.
Kindly, if you're not subscribed to our channel, do subscribe. Wale wenye wako YouTube, enda YouTube, tafuta Keym Explains, Keym Explains.
Explains.
Usubscribe and don't forget to share and leave a like.